Ndugu zangu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, niseme kwamba hospitali hii ya Dar Group ilikuwa hospitali ambayo imejengwa kwa ajili ya wafanyakazi kutoa huduma za afya kwa wafanyakazi wa viwandani. Walianza kuiendesha watu wa mambo ya vyama vya wafanyakazi, ikasajiliwa kama taasisi ya umma na ikawa inasimamiwa na msajili wa hazina, Wizara ya Afya. Lakini mwezi Novemba 2022 serikali kupitia Wizara ya Fedha kupitia msajili wa hazina walifanya uamuzi wa kuichukua hospitali hii na kutupa sisi Wizara ya Afya ili tuweze kuisimamia na kuiendesha. Na ni kwa sababu ya changamoto ambazo zilikuwepo pia katika uendeshaji wa hospitali hii. Inaonekana kuna share, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu za kiutendaji. Nami kwa mamlaka yangu ambayo nimekabidhiwa kama waziri wa afya, nilijitafakari sana niwape kina nani hospitali hii. Je, tuifanye kuwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Dar es Salaam? Kwa sababu Dar es Salaam tuna hospitali za rufaa za mikoa, tuna Mwananyamala, tuna Temeke na Amana, lakini hakuna hospitali ya rufaa ya kanda. Maana yake wanakwenda moja kwa moja taifa. Lakini hapana, nikaendelea kutafakari na kushauriana na wenzangu wizarani, tukaona kwamba kuna ongezeko kubwa la uhitaji wa matibabu ya moyo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika nchi yetu kwa ujumla. Na nilienda JKCI pale nikaona kuna msongamano mkubwa wa wagonjwa, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana, lakini ukubwa wa tatizo hili la moyo unaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo nikaamua kufanya uamuzi kwamba hospitali hii sasa ninawapa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ili waweze kuisimamia na kuiendesha. Na ninafurahi miezi miwili sijutii kabisa uamuzi wangu. Ndani ya miezi miwili nimeanza kuona mabadiliko makubwa sana katika utoaji huduma katika hospitali hii ya Dar Group. Kwa hiyo hongera sana Profesa Dr. Peter Kisenge, nishakuwa profesa, lakini na timu yako kwa jinsi mlivyoichukua hii hospitali. Lakini nimeona yani spidi yenu ni kubwa kuliko mimi mwenyewe ambaye nimefanya haya maamuzi. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba idadi ya wagonjwa imeanza kuongezeka. Nimefurahi kwamba mmekuja tu mkaamua kurekebisha huduma za wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo maelekezo yangu kwenu, sawa, hii hospitali nimeona kuna maternity, kuna wagonjwa wa jumla, kuna watoto, lakini nataka tujikite kwenye matibabu ya moyo. Tusitoke kwenye huduma za matibabu ya moyo. Na maamuzi ambayo nataka kuyafanya hapa iwe ni matibabu ya moyo ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo mipango yote ambayo tutaenda nayo, nataka tuende na vision hiyo, kwamba mtu anajua hata hospitali hizi zinapoleta rufaa, if you are below 15 years, anajua na kupeleka JKCI Dar Group. Kama ni chini ya zaidi ya miaka 15 utakwenda JKCI makao makuu. Nimekuta neno JKCI Upanga, lakini sipendi hili neno. Kwa hiyo nimesema tutatumia JKCI makao makuu, JKCI HQ na JKCI Dar Group. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo ambayo nataka kuyasisitiza. Kwa hiyo tutafute, tutengeneze, nimeona ameshatengeneza master plan. Tuweke mazingira mazuri ya kuvutia. Na kwa nini nataka hiki kiwe ni kituo cha umahiri wa matibabu? Hata wakiwa watu wazima wakija, sina shida. Lakini hii iko katikati. Watu wa Temeke watakuja, watu wanaotoka Ilala watakuja, watu wanaotoka mkoa Temeke, Ilala, Kinondoni na wenyewe ni rahisi kufika hapa. Lakini tunazungumzia tuna uwanja wa ndege. Kwa hiyo hata wagonjwa wale wa kutoka nje Komoro, tunataka tukafungue maeneo mengine. Juzi nilikuwa naongea na balozi wetu wa Zimbabwe, wa Tanzania nchini Zimbabwe, IGP mstaafu Sirro, Ameniambia kwamba amefuatwa na watu wa Zimbabwe wanataka pia kuleta wagonjwa Tanzania. Kwa hiyo ina maana tutaifanya pia hospitali. Kwa hiyo nasema nataka mjikite kwa watoto, lakini pia mnaweza mkafanya matibabu ya moyo kwa watu wazima. Kwa hiyo ndio nataka msiondoke huko. Hata hivyo, siwakatazi kutoa supportive services. Siwakatazi kutoa huduma za matibabu supportive services shirikishi, kwa sababu mtu anaweza akaja, mgonjwa wa moyo anaweza akaja na kichwa, anaweza akaja na homa, anaweza akaja kujisikia vibaya. Kwa hiyo bado tunaweza hizi huduma shirikishi zikaendelea kutolewa kwa wajawazito, kwa watu wa viwandani pia, maana tusitoke pia kuacha ile legacy. Na ndio maana nimefurahi kwamba hamjaua jina la hospitali Dar Group. Dar Group ibaki, lakini tunaongeza JKCI Dar Group, sawa? Kwa hiyo huduma shirikishi ziendelee kutolewa. Kwa hiyo maana yake hata katika mpango wenu wa watumishi, naomba sana mjikite kwenye cardiovascular services, sawa? Cardiovascular services, matibabu ya moyo. Kama ni matibabu ya moyo ya kina mama wajawazito, sawa. Kama ni matibabu ya moyo ya watoto, sawa. Lakini mimi ya watoto nataka nilete hapa kwa sababu pale Muhimbili kuna msongamano mkubwa sana. Kwa hiyo hili ndio kubwa, lakini kipekee nimefurahi kuwaona nyie wenyewe tayari mmeshajiongeza kwamba wakati mimi naenda kujipanga na wenzangu wizarani tutafute fedha ya kuweka hili jengo mawili au moja, mmeshakuja na mchoro wenu. Hongera sana, lakini mmeenda mbali, mmesema waziri, sisi tuna bilioni 2, wewe una shilingi ngapi? Hii attitude ni nzuri sana, serious. Na nilikuwa namwambia CMO, natamani sijui JKCI ina ushauri gani, natamani hospitali zote za serikali nchini zikawa na attitude na mindset ya JKCI. Kule ni kazi. JKCI husikii mgonjwa amedaiwa rushwa hata siku moja. Sijawahi katika maisha yangu ya miaka 6 kuwa waziri wa afya, wallahi wallahi wallahi, sijawahi hata siku moja kupata message au simu ya mwananchi akiniambia nimedaiwa rushwa JKCI. Lakini hospitali nyingine ni kitu cha kawaida. Kwenye hili Professor Doctor, nafurahi tumeona Janabi amefanya vizuri, ameiacha hospitali vizuri, lakini na mimi nashukuru Mheshimiwa Rais amekubali mapendekezo yetu, amekuteua wewe kwa sababu unaenda na spidi ile, na mimi naamini utafanya zaidi kama zaidi alivyofanya Profesa Janabi. Kwa hiyo tutakuja tuongee kuhusu JKCI ya Kisenge, lakini kwa kweli tunafurahi sana kuona jinsi mnavyokwenda, yaani tunafurahi sana. Kwa hiyo Dar Group tunataka msije mkaharibu ile taswira ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute, sawa? Tuendeni nayo, taswira yao ni nzuri. Mimi malalamiko ya JKCI ninayoyapata, Mheshimiwa Waziri, gharama kubwa, nadaiwa milioni 1, nadaiwa milioni 2, nadaiwa milioni 3. Ndugu zangu, matibabu ni gharama, na mimi nashukuru sana. Tunategemea bunge litatupitishia mswada wetu wa bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa wote. Sasa ni Watanzania wenyewe watajipima kipi anapaswa kuwekeza katika vipaumbele vyake. Na katika maisha ya binadamu yoyote hakuna kitu muhimu kama afya. Afya, huwezi kufanya elimu, huwezi kufanya ulinzi, huwezi kufanya jambo lolote bila afya bora. Kwa hiyo tukipitisha ile sheria hatutakuwa, kwa kweli mimi huruma hizi nawasumbua. Haya, msameheni, msameheni. Najisikia aibu kwa sababu nawabana mtoe huduma nzuri, lakini hapo hapo Watanzania wameshindwa, wananifuata waziri, maiti imezuiwa, maiti imezuiwa. Na mimi waziri wa afya siwezi kusema toeni, isitoke ibaki. Kwa hiyo naonea huruma, lakini niacheni nipitishe sheria ya bima ya afya. Tukipitisha sheria ya bima ya afya, kwa kweli hatutaoneana huruma. Wale wasio na uwezo tutawabainisha, tutawabainisha. Kwa sababu mimi nawaambia mpaka sasa hivi hatujaweka kiwango cha bima ya afya kwa wote, lakini kuna mahesabu yamefanyika, yanaweza ikafika kati ya 340,000, 360,000, hatujui, tunaendelea. Sasa mtu apime 340,000 kwa watu 6 kwa mwaka, na nisubiri niwe na mgonjwa nilipe milioni 3. Ipi rahisi? 340,000. Lakini pia tuna kiwango tunakijadili kuhusu huduma za msingi, kwamba utapata bima ya afya ya zahanati ya serikali, kituo cha afya cha serikali, hospitali ya wilaya ya serikali, huduma za afya msingi wanasema kati ya 66,000 60 hivi, hatujajua vizuri. Sasa mtu atapima, nilipe 66 niishie kwenye hospitali ya wilaya, lakini utapata dawa zote zinazopaswa kutolewa kwenye hospitali ya wilaya, utapata vipimo vyote vinavyopaswa kutolewa katika hospitali ya wilaya. Au utoe 340,000, 360,000 ufike mpaka Jakaya Kikwete, ufike mpaka hapa Dar Group, ufike mpaka Moi, ufike hata Muhimbili. Kwa hiyo Watanzania watajipima. Na mimi kwenye hili naomba niseme, ndugu zangu watumishi wa afya, tutasimama kidete. Lazima Watanzania waone umuhimu wa kuwekeza kwenye afya zao, lazima. Kwa sababu hapa tunataka, tumeona mmeleta kule, mmeleta vifaa vingi tu, shilingi ngapi vile vifaa, maintenance, kuzitunza. Kwa hiyo mimi kwa kweli niseme sisi kama sekta ya afya hatuna ajenda nyingine, mimi na wenzangu wote wizarani, na nyie ndio ajenda ambayo tunataka muende nayo. Tuna ajenda kubwa mbili: bima ya afya kwa wote na ubora wa huduma. Ubora wa huduma, amesema vizuri mganga mkuu wa serikali, ni jinsi mgonjwa alivyopokelewa, ni jinsi mgonjwa alivyopata ushauri wa daktari. Kwa sababu daktari, tunaenda kwenye kliniki zenu binafsi, tukienda kwenye kliniki zenu binafsi mnatusikiliza vizuri, lakini kwa nini hiyo serikalini hamna muda wa kutusikiliza? Sisemi kwa JKCI hapa, nazungumzia sekta. Kwa sababu Mtanzania ananiambia nikienda kwenye hospitali ya serikali hata sema unaumwa nini? Haya. Yaani sasa unajua Mtanzania anasema hata hajanisikiliza waziri. Unajua yani apewe hata dakika 3. Kabisa, yani kabisa anaambiwa yeye sema unaumwa nini? Hebu si jamani, si tunaambiwa tunafanya physical examination na nini tena? Kuna mbili zile. History, historia. Mimi mwenyewe sio daktari lakini hao wamenifundisha, najiita bush doctor. Historia yani moja ya core function za daktari, unafanya patient history, unachukua historia ya mgonjwa. Umi mwalimu umekuja, unaumwa nini? Unaniuliza maswali mawili matatu, ilikuweje? Ndiyo kazi ya udaktari. Ya pili unafanya physical examination. Hivi physical examination siku hizi unaweza ukairule out au ni lazima? Ni lazima. Na nimeambiwa mnasoma baada physical examination ndio sasa unanipeleka kwenye vipimo. Naenda kama ni maabara au naenda kama ni radiolojia. Hii siku hizi muda hakuna. Kwa hiyo tunaangalia ubora wa huduma, lugha zetu. Tunaangalia hiyo clinical services, amehudumiwa vipi mgonjwa. Tunaangalia vipimo. Je, vipimo vipo vyote ambavyo anapaswa kupata mgonjwa katika ngazi ya hospitali hiyo? Dawa tunakuja kuangalia na muda. Sasa hili la muda mganga mkuu wa serikali anaendelea kulifanyia kazi, lakini sisi vision yetu kama sekta tunatamani mtu asikae zaidi ya masaa 3 toka ameenda kwenye masjala, amejiandikisha, ameenda kupanga foleni ya kumuona daktari, ameambiwa nenda maabara, unless kama ni kipimo ambacho kinachukua 24 hours au kipimo cha kurudi, na amepewa dawa na ameondoka ndani ya masaa 3. Kwa hiyo masaa 4 pia sio mabaya sana, lakini tutaendelea kulijadili na kushirikiana. Kwa hiyo kwenye hili niseme kwa kweli binafsi nimefurahi sana kuona taasisi yetu ya Jakaya Kikwete imeipokea hospitali hii ya Dar Group kwa ari na kwa ubunifu mkubwa. Ndani ya miezi miwili mabadiliko yameanza kuonekana. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kama mlivyo ndoto yenu, hii itakuwa ni sehemu ya kituo cha umahiri wa matibabu ya moyo kwa wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania. Naomba kwanza, nimekusikia vision yako dokta kwamba mnataka kufungua clinics. Hapana, Hebu tujikite Dar Group, nataka muende Chato. JKCI nataka nione kituo cha matibabu ya moyo Chato. JKCI nataka mjikite kwenye moyo Chato. Kwa hiyo naomba msianze kutoka hapo, kwa sababu kule nataka tuwachukue DRC, nataka tuwapate wa Rwanda, nataka tuwapate wa Uganda, nataka tuwapate wa Burundi. Sawa ndugu zangu, ya kwanza. Kwa hiyo tunabaki hapa Chato. Mkituimarishia Geita Chato, wagonjwa wa kanda ya ziwa wote wa moyo wanaenda Chato, nitawaruhusu mwende Mbeya. Sasa hivi hamwezi kwenda Mbeya wala Morogoro, Dar es Salaam na Chato.